Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa thabiti katika Kristo, ninakuhakikishia kwamba haiwezekani miaka yote ubaki kwenye level hiyo hiyo. Haiwezekani miaka yote ubaki kwenye magumu. Haiwezekani miaka yote ubaki kwenye shida. No, hilo nina uhakika nalo, nina uhakika nalo kwa sababu mimi mwenyewe nashuhudia. Ninaongea kitu ninachokifahamu na ninakielewa. Siongei theory. Bwana Yesu asifiwe sana. Siongei theory, siongei maneno. Ninazungumza kitu ambacho na uhakika nacho, ya kwamba ukiwa thabiti katika Kristo na ukawa umebadilishwa sawa sawa na ukalingana katika njia ya Kristo, ninakuhakikishia kwamba hauwezi kuwa sawa sawa. Mimi Cosmas ambaye nilikuwa miaka 5 iliyopita siye niliyokuwa sasa. Kuna hatua kubwa ambayo nimeipiga. Kuna sehemu kubwa ambayo nimefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, pamoja na ikawa na changamoto zikawepo, lakini sio changamoto kama za mwanzo. Lakini sio changamoto kama nilizopitia huko nyuma. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima ulielewe hilo. Na ukifanya tathmini basi kama wewe maisha yako yatakuwa na dosari, maana yake yani utakuwa sehemu iliyoharibika, ambapo hata ukikaa kwenye mazingira mazuri kiasi gani hauwezi kupata badiliko lolote katika mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Natamani tuende pamoja, mwana wa Mungu, mtu wa Mungu. Sasa tutaenda kuangalia mambo ya kuzingatia ili uwe sehemu ya chumvi isiyoharibika. Mambo ya kuzingatia ili uwe sehemu ya chumvi isiyoharibika. Nadhani tunaweza tukastakia hapa kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatazama nini unatakiwa uzingatie ili uwe sehemu ya chumvi isiyoharibika, ambapo katika mazingira hayo uliyopo utasababisha mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasababisha mabadiliko. Namba 1, mambo ya kuzingatia ili uwe sehemu ya chumvi isiyoharibika. Namba 1, lazima ukae sehemu ambapo haitakuwa rahisi kuharibika. Lazima ukae sehemu salama ambapo haitakuwa rahisi kufanyeje? Kuharibika. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Lazima uzingatie ni mazingira yapi uliyokaa, ni sehemu ipi ambayo umekaa, ni watu aina gani umekaa nao, ni watu wa design gani unatembea nao. Lazima uzingatie kwamba hapa ni sehemu salama. Usije ukasema ya kwamba hapa ni pabaya lakini nitakaa tu kwamba nitakuwa no, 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 no. Unataka uwe chumvi isiyoharibika. Kaa mahali ambapo chumvi haiwezi haribika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinunua mfuko wa chumvi, ule mfuko wa chumvi ule mkubwa, kilo 25, chumvi ya mawe. Sisi nyumbani huko vijijini mama alikuwa ananunua mfuko mzima. Anunua mfuko mzima zile chumvi za mawe ile haijasagwa. Tofauti zile kwenye vipakti. Anahifadhi. Anaweza akatumia hata miezi kadhaa. Nanunua tena mfuko. Sasa ili ile chumvi isiharibike, lazima uiweke mahali salama. Lazima uweke sehemu nzuri ambapo hakuna unyevunyevu, kwa sababu ukiweka kwenye unyevunyevu itayeyuka na itaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe kama unatamani uwe chumvi isiyoharibika, maana yake uwe mtu ambaye haujaharibika, uwe mtu ambaye haujavurugika, lazima uangalie na sehemu ya kukaa. Sio kila sehemu inatakiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona vifaa vingi unapovinunua. Ninatolea mfano. Vifaa vingi unapovinunua. Niweze nikatolea hata mafuta ya kupaka tu, mafuta ya mgando, mafuta sijui ya nini, dawa, kifaa chochote unachokinunua. Nazungumzia labda kwenye vyakula, kwenye mafuta, kwenye nini. Pale kuna maelekezo ya namna ya kutumia kile kifaa.